Naam, bado tena naendelea kusalia backstage na chat na wasanii na producers wengi na maceleb ambao wamehudhuria siku ya leo basi kwenye finale hii ya In Love and Money Tour kutoka kwa Vanessa na marafiki zake. Niko na Bob Manecky miongoni mwa producers ambao wamefanya kazi na Jux, kazi nyingi sana zamani tulikuwa tukisikia Jux akitoa, amefanya hit song kibao za Jux, basi ni mikono ya Bob Manecky ilikuwa inahusika. Oe, ni aje Bob?
Shwari, ndakuaje mzee?
Kama kaa.
Kwema, kwema, kwema.
Tandale kwema?
Kwema.
Oh yeah?
Yeah, pako fresh.
Eh bwana, kwanza nataka kufahamu umekuja leo hapa kumsupport Jux, right?
Yeah.
Kwa sababu ni msanii ambaye umefanya naye kazi. Kipi unajivunia sana kwa Jux?
Cha kwanza kabisa, unajua kwamba mimi napenda sana kuona mtu ambaye unafanya naye kazi anapata mafanikio, kwa sababu akifanikiwa yule ina maana na mimi pia ndio nafanikiwa hapo hapo. Kwa hiyo najivunia sana na kwa hatua hii aliyofikia ya sasa hivi, sasa ni hatua kubwa sana, yani ni hatua kubwa sana.
Umekuwa ukimletea mawe Jux back to back na nini, na amewika sana kwenye game kwa tracks zako, lakini kafika katikati hapa kama amepunguza speed na nini. Hii imetokana na nini?
Unajua unaweza kuwa unatoa nyimbo nyingi afu zikawa zina hit, lakini mwisho wa siku ukaja ukapiga hesabu ukakuta ile nyimbo inatoka, alafu unakuja unatoa nyimbo nyingine wakati ile bado hujamaliza kuichuja. Unajua uzuri ukitoa nyimbo kama imekubalika vizuri, unatakiwa uipigie show, yani uifanyie kitu ambacho mpaka unakuja kufikia tu unasema sasa bwana, hii sasa hii nyimbo hii kweli nishaichuja hapa, I need to release a new song. Ndio unaachia nyimbo. Lakini sasa unaachia nyimbo leo, kesho unaachia tena nyimbo, kesho kutwa, yani kwenye muziki unajua kuna kitu watu wanasema kuchoka. Unajua kila mtu aweze kaa kusikiliza Jux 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 Jux. Kuna wasanii wapi? Sio kama ndo hujui kuimba, hapana, ila watu wanataka kitu kingine tofauti. Kwa hiyo unaacha muda kidogo, ndo kama unavyoona sasa hivi amekaa kimya hivi anapiga hizi shows sijui nini na nini na nini. Kwa hiyo kuna muda ambao inabidi mtu kaufikirie kwanza, upige hela, ukusanye hela, ukusanye hela, ili atakuja kuleta kazi mpya, unakuja utofauti na utofauti wote unahitaji hela. Ina maana yani budget iwe kubwa tena, kama ma video sasa yasiyo tena China tu au wapi, tuende sijui Russia au wapi, hiyo it needs money, na money ndio unaipata hivi.
Oh yeah? Sounds good. Na najua umefanya nyimbo na Jux kama tulivyoongea mwanzoni, lakini tutegemee pengine kuona project ambayo utaifanya imewakutanisha Jux na Vanessa tena?
Actually ni mwenye kichwani mwangu mwenyewe nilikuwa nafikiria hiyo, kwa sababu unajua hata ile idea ya Nipo Juu ile tulikuwa nayo muda sana tangu mwaka 2015 kama siku 14 au 15 tulishatengeneza kabisa nyimbo ambayo kwa Vanessa na Jux. Sema bahati mbaya vitu ofisini pale vilipotea hivi, kwa afu na mimi nilikuwa sina backup yoyote. Kwa hiyo sasa muda ule tena kupata ile mood ile nini na nini, lakini hopefully tutakaa tena chini tutafanya kitu.
Oh yeah?
Yeah.
Najua umeanza kufanya kazi na Jux kabla hajaanza kumdate Vanessa Mdee, si ndio? Hebu niambie ilikuwaje siku ya kwanza Jux anakuja kumtambulisha studio kwako Vanessa? Ilikuwaje siku?
Actually Juma kujaga kusema kwamba bwana huyu ndo bebe yangu, hapana. Yaani ilikuwa ile wanakuja tu studio, walikuwa wanakuja naye, wanakaa pale piga story tungi. Sasa unajua ile mtu vitu vya kufululiza, yani ile kitu cha yani leo nyinyi mmetoka hapa saa 9 usiku, alafu kesho saa 6 mchana mpo studio wawili. Yani unajua kuna zile mtu mwenyewe unakaa unaanza kuconnect the dots zile, unajua yani kuna vitu fulani unajiuliza uliza.
Walilala wapi?
Kwa hiyo at the end of the day wenyewe tu, yani kuna vitu yani uwezo ujue mkikaa mkiwa kwenye relationship hamwezi kuvificha. Alafu studio ni kwa msanii yeyote ni sehemu ambayo anaonaga yuko safe. Kwa hiyo ni vyovyote vile vya kufanya, yani vile studio anavifanya free. Kwa hiyo amekaa kaa fuliza fuliza, sasa wakaanza mambo yao, sasa bwana shemeji shemeji shemeji. Kwa hiyo
Tufunge studio tuache huko ndani.
itakuwa tatizo hiyo.
Oh yeah?
Itakuwa tatizo hiyo.
Noma sana. Labda umehusika na nini katika hii tour au leo tu umekuja kushuhudia show hii, kwa sababu naamini tour hii imeanzia mikoani, imeenda imezunguka huko na nini, na leo ndo nafanya hitimisho hapa Dar es Salaam Next Door Arena. Kuna part yote ambayo umecheza kama Manecky?
Hiyo show ya kwanza kabisa ile ndo nilicheza part, nitengeneza zile kwa sababu wao walikuwa wanataka kufanya kitu kiwe wa vitu vipige kwa live band, lakini hawakuwa na walivyoniambia wao nyimbo zao nyingi kama za Vanessa nyingi zake sana hazipo kila, yani hata kuzibadilisha kupiga live live kuna some sounds zitapotea. Kwa hiyo tukakaa nikatengeneza zile nyimbo nikaa nazirudia. Kama uliangalia the first show kwenye nyimbo ya haya mapenzi yangu ya kisela, kuna beat inaanza mwanzo ambayo iko tofauti, sio kama ile the original one, iko tofauti na matarumbeta sijui nini. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza vitu kama vile, lakini hizi show nyingine kiukweli Kwa sababu mwenyewe pia sasa hivi kule ofisini tumefunga kwa muda, kwa hiyo yani nakuwa niko busy sana kutengeneza, tunarekebisha tena upya, kwa hiyo muda mwingi sana nakuwa nipo huku, yeah, kuna kusafiri inakuwa issue sana kwa sasa hivi.
Oh yeah?
Ndio maana yeah.
Nice. Producers wengi wameingia sasa hivi kwenye game na wanasumbua sana. Hii inakupa changamoto kiasi gani mzee?
Changamoto inakuwa kubwa, unajua sisi hela yetu inavyokuja nini, producer ukiwa una hit kila saa, ukiwa unapigwa wewe on radio na unapiga wewe una trend all the time, ndio na wasanii nao wanakuwa wanamsikia bwana kuna Bob Manecky, bwana kuna mtu fulani, ndio wanakuja kwa sasa hivi. Hawa wanakuja kama sasa hivi I can say kama Estukizi sasa hivi, Estukizi sasa hivi namsikia. Dogo lao yuko vizuri namsikia. Obvious sasa hivi atakuwa yeye anapiga hela. Yaani ukiangalia kwa producer sasa ambao anaingiza hela sasa hivi itakuwa ni sijui, lakini kwa sababu kwa jina jinsi ninavyomsikia, kwa sababu hata wasanii wengine wanakuja hivi, bro Estukizi vipi? Naambia yuko vizuri, nendeni. Kwa hiyo muziki unakuwa hivyo. Alafu na kuna ile kitu ambacho sasa sijui kama mimi nilifundishwaga na bro wangu, aliniambia kwamba kuna mawili, unataka hela au unataka kuwa star. Nikamwambia sasa ustar bila hela bro inawezekanaje? Nikamwambia basi kama unataka hela piga kazi. Wewe usiangalie sijui ustar, usiangalie kuna nili, hata kama ukipiga nyimbo, kama unaweza kutoa nyimbo moja ikadumu miaka 5, unafanya kitu kikubwa kuliko ni kutoa nyimbo leo kesho nyimbo, leo kesho nyimbo. Alafu kati nyimbo zinazidi kuwa nyingi unajiua mwenyewe. Lakini okay, kwa hiyo changamoto ipo, lakini ya, naona ni kawaida, walikuwepo bwana huko akina nani wale Shady Clever, nani.
Oh yeah.
Ni changamoto zipo lakini nishazizoea. Yaani they come and go.
Shady Clever ameingia mitini sasa hivi.
Yaani ndio hivyo, kila mtu anaonaga hichi kitu sijui yake, I don't know.
Oh yeah? Godfather aje hapa juzi kati P-Funk alionekana kama it's like amekata tamaa na nini, kwa sababu anaona kabisa game hailipi tena kama alivyokuwa anategemea, mpaka akasema kwamba ana wish aende kufanya kazi nje ya nchi. Ukiwa kama producer miongoni mwa producer ambao ni wa muda mrefu kwenye game, nadhani ulizipata hizo taarifa, ulikutana nazo, ulizichukuliaje kwanza?
Kusema game hailipi tutakuwa tunadanganya. Game inalipa. Okay, tuongelee mfano mzuri. Nasibu mafanikio yake kapata wapi? Muziki. Sijui umuongelee Jux, umuongelee Vanessa, sijui akina Jinako, akina nani, mafanikio amepata wapi? Si kwenye muziki utasemaje muziki haulipi? Muziki unalipa, lakini ni hii kitu tuliokuwa nao sisi ma producers, hatuna ile misingi, hatuna ya kusema kuhakikisha kama na sisi tunapata hela kama msanii anavyopata hela, kwa sababu kazi ya muziki ni yani nyimbo moja mpaka ikamilike ni 50%. Mimi natoa beat, wewe unatoa sauti. Hata kusema kwenye shares ni 50-50, kwa sababu uwezi yani kwenye nyimbo moja wewe kaenda kumpa mtu fulani mafanikio makubwa, alafu kaniambia uko vile vile. Alafu unakuja unasema eti muziki ulipi, muziki ulipi, muziki unalipa bro, lakini ni wewe misingi yako jinsi ulivyojiwekea.
Kama mkutana na P-Funk sasa hivi unafikiri na nini? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaonekana it's like anaumia, amewekeza nguvu sana na ni miongoni mwa waasisi wa game ya Bongo Flava. Alafu anaona ni uasisi wake na uwekezaji mkubwa alioufanya, it's like yani hajalipwa, hajapata kile ambacho anastahili kupata. Unafikiri ukikutana sasa hivi una kipi cha kumshauri, au kupitia SNS una kipi cha kumshauri P-Funk?
Mimi ningemwambia kitu kimoja kama mkubwa bro aliyetangulia kwenye muziki. Muziki hela upo, hela ipo na yeye anajua kama hela ipo. Ajaribu kutafuta hawa ma producers hawa wadogo wadogo, kwa sababu yeye kashapiga hatua mpaka kafika sehemu kajua kabisa kama kwa ma producers wangefanya hivi na hivi na hivi, sasa hivi sisi tungekuwa tuna hela. Kwa hiyo kashajua sehemu ambao wao walikosea. Kwa hiyo ilikuwa ni yeye sasa, sio kusema tena muziki haulipi. Yani kwa yeye sasa kwanza kushika mkono producers wadogo. Oya wewe, 1 2 3 4 5 6 njooni hapa. Kuna 1 2 3 hivi na hivi na hivi, inabidi sasa hivi nyinyi mnafanya nini? Mnapata hela. Kama producers wa zamani wakubwa wote wangekuwa wanafanya hivi. Ah, sasa hivi bro ningekuwa na hela sasa hivi kaka, acha tu.
Oh yeah?
Yeah.
Kwa hiyo unachokiamini kwamba labda producers wa zamani hawana flavor zile ambazo zinaushika mtaa.
Sijasema flavor, umeelewa? Sijasema flavor. Ma producer wa zamani wako vizuri mpaka leo. Wanapiga mabiti mpaka leo, lakini ndio kama nilivyosema mwanzo, kuna muda mtu anakuchoka. Watu wanataka kusikia kitu kipya, kitu kipya. Sio
Ndio maana watu vijana wachanga damu mpya ndio wanaleta vitu vipya.
vijana wachanga tunaleta vitu vipya. Kwa hiyo ni kumshika mkono tu bwana, njoo wewe kaa hapa, kaa hapa. Kwani mtu kaa hapa nataka uniambia anashindwa kuajiri ma producers watano chini yake? Bongo Records.
Kwa tafsiri yako kwamba maproducer wengi wa zamani wamekuwa na umimi, yani zile.
Yeah, wanakuwa na umimi, wana mtu. Yaani anaangalia mimi bwana producer zangu mimi fulani njoo. Bwana mimi producer zangu njoo. Atakuchekea hivi machoni, hivi machoni. Lakini kwenye ajira siku pa mchonga hakuna kaka, never.
Naona Lamana ikakimbia kama kwenda kufanya biashara ya mapishi sasa.
Akafanya maamuzi makubwa sana, maamuzi mazuri pia.
Na muziki najua production bado anafanya, lakini ni ile kama Maneke, unafikiri Maneke kaacha production kabisa? Lakini ndio hivyo, yani mpaka umuingize studio. Yaani anataka kile anachokitaka yeye utimize. Akikwambia nataka milioni 5 kutengeneza nyimbo moja, ukiimba anaingia studio. Kwa sababu mtu anaangalia bwana, hela niende studio, hela niende studio, ana hela.
Bwana, neno Manecky, nashukuru sana kwa time yako.
Ai, popo bro.
Big time bro.
Ai.
Nilikuwa napiga story na Manecky, yuko backstage. Chris Favors, stay with us.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.